Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Diva the Boss.
Yep.
Diva the Boss bwana, baada ya jana juzi, siku za nyuma kidogo, kuwa ametangaza kwa watu rasmi kwamba yeye amehamia kwa Diamond.
Mm.
Watu wakawa wamemfuta kabisa kwamba hawezi tena kuonekana kwa Alikiba wala kwa Harmonize.
Sawa.
Na kama tunavyojua utimtimu hapa Tanzania kwamba mtu ukiwa upo timu fulani basi timu fulani wanakufuta kabisa, wanakutoa rasmi kabisa.
Wanakutoa kabisa rasmi.
Lakini kwa Diva imekuwa yeye ni tofauti kwa sababu alisema kwamba yeye amehamia kwa Diamond, lakini inavyoonekana ni kwamba bado pia kwa Alikiba hajatoka mzima mzima.
Yeah, yeye mwenyewe anasema kwamba hana timu. Sio kwamba hana timu yoyote wala hana upande wowote, lakini Diamond ndo anayemshabikia ndo anamkubali, lakini mtu yoyote anayefanya vizuri anamsupport pia. Ndio maana kuna kina Mario, kina nani anakuwa anasema mtu yoyote atakayefanya vizuri atamsupport, lakini sasa hivi yeye msanii wake pendwa ambaye anamshabikia kwa nguvu zake zote mpaka kufa ni Diamond Platnumz.
Maana yake ni timu Diamond sasa.
Kwa maana hiyo ni team Diamond sasa, yani kwa sababu akisema kwamba ashachagua na msanii mpaka nakufa, sina timu lakini msanii wangu ni mpaka kufa ni Diamond.
Alafu anasema hamna timu au hajui maana ya timu.
Sijui huenda anaweza kawa anachanganya kwa sababu team.
Kwa sababu utakaposema kwamba mimi msanii wangu mkubwa ni Diamond, alafu useme sina timu, inakuwa ni kitu ambacho hakieleweki.
Okay.
So Diva tunaweza tukasema kwamba sasa hivi yeye ni timu Diamond, lakini vile vile manake kama alivyosema kwamba atasupport na wasanii wengine ambao wataendelea kufanya vizuri, na kama unahisi wewe ni msanii ambaye unafanya vizuri, basi usisite kumstua Diva na kumwambia akusaidie kwa lolote ambalo unalihitaji, kama kukuposti, kukusifia, kukufanya nini, kukupromote na vitu kama hivi.
Yeah. Yeah. Diva kwa lolote. Yep.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba hapa juzi juzi hapa kulikuwa na 40 ya Gabo.
Mtoto.
Mtoto yule alikuwa na 40 yake, alikuwa na maana anafikisha siku 40 au sio?
Yeah. Siku 40, yeah.
Toka amezaliwa 40 ya mtoto, maana mtoto wa Gabo.
Okay.
Sasa Alikiba alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwepo pale. Alikiba alikuwa ni moja kati ya watu au kati ya mtu
Yeah. Kati ya watu waliohudhuria kwenye shughuli ile.
kati ya watu ambao walihudhuria kwenye ile shughuli. Sasa na Alikiba vile vile aliweza kuongea pale maneno mawili matatu kwamba kwa lolote ambalo uko nalo ukimtanguliza Mungu basi aga anafanya wepesi, na akaweza kutoa pale zawadi ya dola sijui ngapi ngapi pale akaweka pale.
Yeah.
Diva the Boss akaja akaposti na kusema kwamba Alikiba kwenye shughuli atoa
Okay. Madolari.
atoa madorali, kwamba Alikiba kwenye shughuli atoa madorali. Sasa comment za watu hapa ni nyingi sana na nyingi design kama zina mshangaa Diva kwa sababu yeye tayari sasa hivi ni upande wa Diamond.
Yeah.
Huyu hapa anasema kwamba kimya kimya kudadeki, hizo dola 100 ukichenji hakosi kununua gari. Big up sana Alikiba. Kwa sababu kwamba mfalme wa dunia huyu ndo msanii namba 1, sio wale wajinga wenzio. Kwa sababu kwamba maajabu leo tena umempost Alikiba du. Huyu hapa akaja akasema kwamba hata Harmonize atamposti tu, we acha tu, uvumilivu utamshinda tu. Kwa sababu kwamba hata mimi nimeanza kuona hilo. Kwa sababu kwamba ifike mahali tusapotiane, utimu hauna maana jamani. Kwa sababu kwamba kwa pwaya, lakini kwa sasa hasikiki kabisa huyu mwamba. Kwa sababu kwamba kwa haraka haraka mwamba akamwaga dola 500 zaidi ya milioni 1 na ushe hivi, alafu anaita kijizawadi kidogo kwa mtoto. Mwingine anasema kwamba achana na mfalme wetu, wewe ushahamia kwa Diamond. Kwa sababu kwamba Kiba hayuko na sifa hizo, hata usitafute usawa, we dili tu na Mondi ili upate msamaha.
Kwa manake Alikiba hawezi akajipendekeza tena kwako.
Ni kwamba Kiba hayuko na sifa hizo, hata usitafute usawa, we dili na Diamond wako ili upate msamaha. Kwa sababu kwamba forili wewe huna timu kabisa, unachapa kazi kwa mtu yoyote anayefanya vizuri. Hongera sana baby. Kwa sababu kwamba kwa kazi gani alionayo sasa hivi yuko busy na Lokole, atuachie Kiba wetu, hana mambo mengi huyu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba anayetoa bila matangazo ushukuriwe sana Alikiba, kwamba Alikiba bwana anatoa.
Okay. Bila matangazo.
Sasa kwamba Ali huyu ndo artist namba 1 wetu. Unajua tena wanasema kwamba Wanasema kwamba Diamond kutoa kwa Juma Lokole nini mpaka ali,
Mpaka aongee, achukue mic nini, lakini ni kawaida kwa sababu mfano sasa gari kwamba
lakini hata Diamond hakusema kwamba ametoa milioni ngapi, si ndivyo? Ila Juma Lokole ndo alisema ametoa milioni 3.
yeah, alisema kwamba ni milioni kadhaa. Kwa hiyo Monde alikuwa anatoa anampa. Kwa hiyo yeye mwenyewe Juma Lokole ndo alienda kuhesabu akajua hizo milioni ngapi.
Sasa kwamba napenda sana lifestyle ya King, mashallah, heli my favorite artist. Kwa sababu kwamba ni Diva ndo maana mke mwenza anajua kwamba anajua yenyewe uzuri wake upo kwenye macho. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba I say naona Diva the Boss hawezi kumsahau kabisa Alikiba. Kwa sababu kwamba wewe sijui lini utamsahau Kiba, si umwache mtoto wa watu, dili na Diamond wako jamani. Mwingine anasema kwamba kidogo apokee Kiba kwamba akamkwepesha akapitiliza mpaka kwenye kapu la mtoto na mama. Ushughuliwa sana Alikiba. Kwamba kidogo apokee Kiba akamkwepesha. Okay, muhimu yani kwa kidogo Gabu apokee, lakini Kiba akamkwepesha akapitiliza mpaka kwenye kapu la mtoto na mama.
Nani na Gabo. Okay. La mtoto.
Kwa sababu kwamba hivi ndivyo natafuta msamaha kwa Diamond, ndio maana unajipendekeza, lakini safi sana kuwa huru bwana. Mwingine anasema kwamba hatutaki njaa hapa. Wewe si ulikuwa umehama huku? Kwa sababu kwamba leo hii unamposti tena, akacheka. Kwa sababu kwamba shobo wewe vipi? Acha shobo bwana. Mwingine anasema kwamba kama una harusi na send off basi ni follow. Okay.
Tutakuja tukishafikia wakati.
Kwa sababu kwamba angekuwa babako yule wa WCB ungeona hapo mambo yake ya uongo na kweli.
Kwamba angetoa zawadi na zingine ambazo hazipo. Lakini au Alikiba kutoa madola hapo si amerahisisha tu, sija kuonekana amebeba hela mengi sana. Unajua kama kubeba hata dola 300 kwa hiyo ni sawa kama 600,000, ungebeba 5,000 ingekuwa inaonekana ni hela nyingi sana. Kwa hiyo unarahisisha tu, inaonekana vile umeweka vihela vidogo, kumbe ni pesa nyingi sana.
Huyu mwingine anasema kwamba hana mengi, hapendi kuabudiwa. Kwa sababu kwamba Kiba kama Kiba, mimi nakupenda sana. Kwa sababu kwamba nampenda sana huyo kaka, hanaga shida, hanaga sifa. I wish kizazi changu kiwe kama huyu, hajui kujikweza kabisa. Kwa sababu kwamba huku hakutaka kenge wa maziwa, kwamba huku hatutaki kenge wa maziwa. Wewe kazi yako ni kuhangaika tu kama kuku anayejifungua. Mwingine anasema kwamba hizo doo tunataka, kwa sasa. Sijui ana maana gani. Kwa sababu kwamba hii umeposti huku naangalia kando, jamani Diva.
Kwa nini siangalie kando wakati yeye ndo akaunti ni ya kwake?
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.